Oh, shalom shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni wako Pastor Leonard Dionisi Maliti, mwenye channel pendwa pale YouTube ya Pastor Maliti Ushuhuda. Ukiingia pale utakutana na shuhuda zangu zote, Yesu alivyoniokoa mpaka tunavyoendelea na mahubiri ya kila siku, maombi na maombezi yako pale YouTube. Karibu sana kwenye channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda. Subscribe pia na kulike na kushare ili watu wengi waweze kufuata na kuweza kusaidika, maana kupitia channel yetu ya pale YouTube watu wengi sana wanapokea kumwamini Kristo na wengi wanaponywa na wengi wanainuka. Leo jioni nataka nizungumze mambo 12 ambayo yanaweza kusababisha maombi kuchelewa kujibiwa ama kutokujibiwa kabisa. Leo nitazungumzia ujumbe unaosema kwa nini maombi kuchelewa kujibiwa au kuto kujibiwa kabisa. Ni kwa nini maombi kuchelewa kujibiwa ama kuto kujibiwa kabisa? Ziko sababu ambazo zinapelekea maombi yetu yasijibiwe kabisa ama kuchelewa ama kuto kujibiwa kabisa, na sababu hizo ziko 12, nitazieleza hapa. Ukiwa mwombaji ama ukiwa mcha Mungu, haya ni mambo ya msingi sana kuyazingatia ili uweze kupata matokeo kwenye maombi yako, bila kuwa mtu ambaye unajiwekea mambo haya 12 kwa msingi na kuyashika, basi maombi yako yanaweza kuchelewa ama yasijibiwe kabisa. Lakini kama utakuwa mwaminifu katika haya mambo 12 ambayo nitayaleta hapa, basi hautaweza kuchelewesha maombi yako wala kutokujibiwa kabisa. Kwa hiyo ni kwa nini maombi yanachelewa kujibiwa ama kutokujibiwa kabisa? Nimesema yako mambo 12 ambayo nitaenda kuyazungumzia yanaweza kusababisha maombi kuchelewa ama kutokujibiwa kabisa. Na haya yako kwa Biblia na kila moja liko katika Biblia na maandiko yanaweka wazi. Nitaanza kwa kuomba, kisha nitaenda kusema mambo 12 yanayoweza kuchelewesha maombi yetu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, ninakubariki, ninakutukuza, ninasema asante Bwana kwa ajili ya mwanzo wa kipindi hichi ambacho cha majira ya Bwana ambacho umenipa niweze kusema na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu huyu ambaye ananifuata mahali popote alipo. Baba, asante kwa kuwa utajifunua, asante kwa kuwa utaenda kujidhihirisha kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu. Nasimama kinyume na kila sauti ya adui juu ya kila mtu ambaye ataenda kusikiliza ujumbe huu wa siku ya leo. Bwana, ujumbe huu ukapate kibali kwenye maisha yake na ukalete badiliko la ndani kwenye utu wa ndani katika jina la Yesu, akafanyike upya, akafanyike imara katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, amen. Basi niende moja kwa moja kwenye msingi wetu wa somo. Kama nilivyosema, kwa nini maombi huchelewa kujibiwa au kutokujibiwa kabisa? Moja, kukosa imani. Jambo la kwanza linaloweza kufanya maombi kuchelewa kujibiwa ama kutokujibiwa kabisa ni kukosa imani, kwa sababu maandiko yanatutaka tuweje, Mungu anataka tuweje, Mungu anaeleza jinsi ambavyo tutakavyokuwa, lakini kwa kukosa imani ni jambo la kwanza linaloweza kuchelewesha maombi yetu ama kutokujibiwa kabisa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jambo la kwanza, Biblia inatuambia kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo linaweza kuleta tafarani kwenye maombi yako kuchelewa kujibiwa ama kutokujibiwa kabisa ni kukosa imani. Maana Mungu anataka tuwe na imani. Maana anasema basi imani ni kuwa na uhakika. Mungu anataka tuwe na imani na tuwe na uhakika. Tuwe na uhakika kupitia imani kwamba tunatarajia kupokea jambo fulani, natarajia kupokea mtoto kwa tumbo langu, natarajia kupokea biashara, natarajia kupokea nyumba. Nianze kutarajia kwa imani, maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kwamba ninatarajia kuwa na gari, natarajia kuwa na nyumba, natarajia kuwa na huduma kubwa, natarajia kuwa mwinjilisti mzuri, natarajia kuwa mchungaji mzuri, natarajia kuwa mwalimu mzuri. Naanza kuona kwa imani na kuomba kwa imani. Kwa hivyo Kutokuwa na imani kutachelewesha maombi yetu ama kutokujibiwa kabisa. Namba mbili, kutokuamini. Namba mbili ni kutokuamini, kwa sababu Biblia, Mungu anataka tuamini. Sikiliza, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwanza ni kipengele cha kwanza tunaona katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, ile kukosa imani. Pili, kuchelewa kwa maombi yetu na kutokujibiwa kwa maombi yetu. Yesu alipofika katika mazingira ya huduma yake, alipokuwa akipita huko Galilaya, alipoanza kufundisha na kuanza kueleza na kuanza kuomba, Biblia inasema wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa sababu ya kutokuamini, tunaweza tukachelewesha maombi, tunaweza tukachelewesha miujiza yetu kutokea, tunaweza kuchelewesha majibu, tunaweza kuchelewesha kufikia mahitaji yetu ya kila siku ambayo tunayahitaji mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuchelewesha maombi yetu kujibiwa, na inaweza tukashindwa kabisa kupokea majibu ya maombi yetu. Kwa sababu gani? Kwa kutokuamini. Maana hata Yesu alipokuwa akifanya huduma yake hapa duniani, Biblia inasema hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hiyo ni Mathayo 13 mstari wa 58. Lakini ukisoma Marko 6:6 inasema hivi, akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Lakini Yesu kuna wakati alifika akashangaa, akastaajabu kwa sababu hawakuwa na imani. Kwa sababu kuna watu walikutana nao hawana imani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kuna wakati Yesu alipokuwa anafundisha na kuhubiri na kuponya wengi, lakini katika hao hao kuna watu walikuwa hawakumwamini kabisa. Na Yesu aliwashangaa, kwa nini hawaamini miujiza wanaiona? Wanaona utendaji unatokea. Lakini namba mbili nimesema kutokuamini. Kutokuamini kunaweza kuchelewesha uponyaji wako. Kutokuamini kunaweza kufanya ukabaki pale pale ulipo kila siku. Sikiliza nikwambie, kukosa kuamini kunaweza kukakuchelewesha kufikia miujiza yako. Maana kuamini ni zaidi ya kuona mambo katika ulimwengu wa roho kabla ya kuyaona unayapokea mikononi mwako ama unayashika. Kwa hiyo kukosa kuamini kwao haikutokea miujiza mikubwa kwao wala uponyaji mwingi, kwa sababu hawakuamini kazi ya Mungu Yesu aliyokuwa anaifanya. Namba tatu, kuto kumwamini mwezeshaji. Namba tatu, kuto kumwamini mwezeshaji, kuto kumwamini Mungu ambaye mwezeshaji wa mambo yote, mwanzilishi wa kila kitu katika ulimwengu huu, kunaweza kufanya kuchelewesha maombi yako hapa duniani, kunaweza kuchelewesha maombi yako ama kuto kujibiwa kabisa, kuto kumwamini mwezeshaji. Kwa mfano, mtumishi anakuambia hii tunapaswa kufunga siku 3 tuombe rehema, utafunguliwa. Wewe hauamini. Kwa mfano, unaambiwa hii itabidi ufunge siku moja asubuhi mpaka jioni, wewe hauamini. Na kutokuamini huko utachelewesha maombi yako na au usijibiwe kabisa mipango yako unayohitaji. Kutokuamini mwezeshaji. Lazima tukubaliane kukubali maelekezo, kufuata maelekezo ya yule ambaye anakuelekeza. Mungu anatuelekeza kupitia neno lake. Yesu anatuelekeza kupitia neno lake. Sikiliza, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu anaweka wazi kwamba tukiamini kazi anazozifanya na sisi nasi tutafanya kubwa kuliko na zile alizozifanya yeye. Na akasema mimi naenda kwa Baba. Maana yake nini? Mwezeshaji ni Yesu. Tukiamini kazi alizozifanya nasi tutafanya mambo makubwa kuliko aliyoyafanya. Anasema ni nani aliyeruhusu hivi? Ni Mungu mwenyewe ameruhusu sisi tukiamini kazi alizozifanya. Ukiamini kazi ya Mungu aliyoifanya, kwa mfano ukaamini uumbaji wake, ukaamini Mungu yupo, utapokea wokovu.
Ukiamini uumbaji wa Mungu, milima, bahari na vitu vyote, na ukaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, utapokea wokovu. Na mwanzo wa kupokea wokovu utafunguliwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana yake utakuwa umeepuka na jehanamu ya moto kwenda katika uzima wa milele. Kwa hiyo watu wengi hawamwamini mwezeshaji. Kwa mfano, mwalimu shuleni anakwambia urudi mwanafunzi ufanye homework nyumbani, utafaulu masomo yako vizuri. Wewe haupati kumtii wala umwamini mwalimu kila anachokwambia. Mchungaji anakwambia inakubidi uhudhurie vipindi vyote vya ibada ambazo mmeamriwa kwenye kanisa lenu ili uweze kupokea muujiza wako. Wewe unachukulia kawaida na haumwamini mwezeshaji wako, utabaki vile vile ulivyo. Baba anakushauri mwanangu, ukifanya kazi kwa bidii ndivyo ambavyo utaweza kufaulu kwenye maisha yako. Wewe umwamini baba alichosema, mama amesema, umwamini mama alichosema, rafiki yako anakuambia, lakini umwamini kile rafiki amesema. Nikwambie mpendwa msikilizaji wangu, kuto kumwamini mwezeshaji wako, utabaki vile ulivyo. Utachelewesha mpango wako, utachelewesha maisha yako, utachelewesha maombi yako, utachelewesha maombi yako kujibiwa ama kutokujibiwa kabisa. Mipango yako haitatokezea wala hutajibiwa popote. Kwa sababu gani? Humwamini mwezeshaji. Kuto kumwamini Mungu mwanzilishi wa kazi, mwanzilishi wa maisha yetu, kuto kuamini Mungu mwanzilishi wa ulimwengu, muumbaji wa kila kitu, basi tutabaki vile tulivyo kwa sababu hatumwamini. Namba 4, kuto kujikubali. Namba 4, nimesema kuto kujikubali inaweza kuchelewesha maombi yetu ama kuto kujibiwa kabisa. Kwa mfano, tunasoma hii ni Yohana, nimetoka kusoma Yohana, kuto kumwamini mwezeshaji. Yesu maana alisema tuamini, tumwamini kazi alizozifanya naye tutafanya kubwa kuliko na zile tulizozifanya. Mtu anakuambia ukilima eka 3 utapata mazao kiasi fulani, unaweza ukafanikiwa, wewe unatia uvivu. Anakuambia fanya biashara hii utapata faida, wewe ufuate maelekezo wala umwamini yule anayekuwezesha fanya hiyo kazi. Yohana 14 mstari 12. Kipengele hicho ni namba 3, kuto kumwamini mwezeshaji. Namba 4, kuto kujikubali. Yesu akawaambia, ukiweza yote yanawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Marko 9:23 na 24. Baba mmoja alimleta mtoto wake kwa Yesu, na baadaye alipofika kwa wanafunzi wa Yesu alifikiri alitaka aombewe mtoto wake, lakini akasema, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako amtoe pepo, wameshindwa. Ukiweza neno lolote unisaidie. Maana yake huyu mtu kwanza hajiamini, hajiamini. Yesu akamwambia, ukiweza yote yanawezekana kwake aaminie. Mara baba ya yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, kutokuamini kwangu. Maana yake kuto kujiamini kunasababisha kuchelewesha miujiza yetu isitokee kwenye maisha yetu kwa wakati ama kuto kutokea kabisa. Baba huyu amepeleka mtoto wake kwa wanafunzi wa Yesu, naye akaona ni kana kwamba na wao hawana imani. Kumbe yeye ndo hana imani, yeye ndo hajajikubali wala hajajiamini. Hiyo ni namba 4. Namba 5, kukosa bidii. Namba 4, kumbuka ni kuto kujiamini, kuto kujikubali, kuto kujikubali, kuto kujikubali, kuto kujikubali kunaweza kusababisha ukashindwa kufanya chochote. Unaanzisha biashara ya mchicha, mwenyewe ujikubali, unaenda mtaani ujikubali. Unaanzisha biashara ya duka, wewe mwenyewe ujikubali. Unaanzisha biashara ya genge, wewe mwenyewe ujikubali. Utachelewa kujibiwa maisha yako, baraka zako, utachelewa mpendwa wangu. Au jikubali. Kwa nini ujikubali? Jikubali mwenyewe. Huyu baba analeta mtoto wake kwa wanafunzi wa Yesu, kwanza ajikubali. Kisha anamuona Yesu anasema nilimleta kwa wanafunzi mtoto pepo wa. Yeye mwenyewe alikuwa ajikubali, hajiamini. Jiamini mpendwa kwa jambo lolote ili uweze kufanikiwa. Namba 5, kukosa bidii. Kukosa bidii kutachelewesha maombi yako ama utafanya ushindwe kujibiwa kabisa hapa duniani na hata mbinguni. Itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote aliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Duniani. Unaona, Bwana anamwambia Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, ambayo itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kushika kutunza maagizo aliyokuagiza hivi leo, ndipo atakapokukuza, ndipo atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kuna bidii mpendwa, ambayo inapaswa uifanye. Kukosa bidii kunaweza kufanya ushindwe kukua kiroho, ushindwe kujua baraka za Mungu zilivyo, kwa sababu ya kushindwa kufanyaje? Kuwa na bidii kwenye mambo ya kusoma neno, bidii katika kuomba, bidii katika kujifunza, bidii katika kumpenda Mungu. Hata kumpenda Mungu inahitaji bidii. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali, na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Inahitajika bidii mpendwa, bidii katika kuabudu, bidii katika mambo ya kimungu, kwa sababu hakuna jambo ambalo unaweza ukalifikia kwa baraka za Mungu ama kumiliki baraka za Mungu bila kuwa na bidii za kiungu, bidii katika kuomba, bidii katika kusoma neno, bidii katika kutafuta kumjua Mungu. Unayezungumza naye nilikuwa mganga kienyeji, nilikuwa na bidii sana ya kutafuta kipindi hicho kuweza kuwa na nguvu za giza ili mapepo yaweze kufanya zaidi, ili shetani aweze kunitumia vizuri. Nilikuwa na bidii ya kwenda makaburini, bidii ya kwenda maji ya panda, bidii ya kwenda mitoni, Bidii kuamka usiku wa manane kwenda makaburini kuogesha watu madawa, maji ya panda, barabara kubwa za mjini, lefti kubwa, naenda usiku wa manane, watu wamekuwa wamepungua, hata kama ni magari yanapita kidogo kidogo. Kwa hiyo ili niweze kufanikisha kwenye miungu ile ya giza. Sasa tunapomwamini Kristo, mambo haya hubadilika. Tunapomwamini Kristo, tambua kwamba ili tuweze kujibiwa kwenye maisha yetu inahitajika bidii. Bidii kazini kwako. Unaweza kuwa unafanya kazi ofisi fulani, lakini wewe huna bidii hata kuwahi kazini. Yawezekana unafanya kazi kwenye kampuni fulani, lakini hauna bidii ya kufanya kazi. Kumbuka bidii yako ni ya msingi sana. Ndio maana utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kushika kuyatunza maagizo yake aliyokuagiza hivi leo, ndipo atakapolikuza jina lako duniani juu ya mataifa. Utakuzwa juu ya mataifa. Kwa hiyo ile bidii inaweza kufanya ukainuliwa kwenye mataifa, ukainuliwa pale ulipo. Usijidharau wewe, fanya bidii kwa kila jambo. Kama ni biashara, fanya kwa bidii. Kama ni kutia moyo, tia moyo kwa bidii. Kama ni kuhubiri, hubiri kwa bidii. Kama ni kuomba, omba kwa bidii. Mpendwa, bidii ndio itakufanya ufike mahali pa juu pa sifa, pa utukufu wa Mungu. Bila bidii haiwezekani. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 5:17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mungu anahitaji bidii. Unasema inawezekana nimeokoka tu au Mungu aliniumba tu nikaekae duniani hivi hivi. Sikiliza, Mungu ndiye alimuumba Eliya. Namkumbuka nabii Eliya. Eliya alikuwa nabii wa Mungu aliyemtumia kwa viwango vikubwa. Kwa nini Mungu akumwambia tu sema tu iwe basi? Lakini anamwambia omba, lakini aombe kwa bidii. Biblia inasema alikuwa na tabia moja kama ya kwangu na ya kwako wewe mwanadamu. Tabia moja sawa na ya binadamu kama mimi na wewe ambao unaniona sasa hivi, unanisikiliza sasa hivi na unanitazama sasa hivi. Lakini Eliya aliomba kwa bidii ili mvua ije tena inyeshe kwenye nchi. Aliomba mvua ifunge kwa bidii. Wewe unataka gonjwa liondoke kwenye maisha yako. Unahitaji dhambi fulani kuache. Unahitaji tamaa fulani kuache. Unahitaji bidii kujikana, unahitaji bidii kuomba, unahitaji bidii kuishinda dhambi, unahitaji bidii kuishinda hata dhambi, unahitaji bidii kufanya kazi, unahitaji bidii kumtafuta Mungu. Maana amesema yeye mwenyewe anafanya kazi na wale wampendao. Mungu mwenyewe anataka kufanya kazi na wale wanaompenda, wanayemtafuta kwa bidii. Na wapenda wale wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii. Kisoma Mithali 8:17, Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, nitaonekana kwao. Mungu anataka watu wanaompenda kwa bidii ili aonekane kwao. Ndugu yangu, usipomtafuta Mungu kwa bidii, hautaweza kujibiwa kwenye maisha yako. Huwezi kuona baraka za Mungu, huwezi kuona maombi yako kujibiwa, huwezi kuona, yatachelewa au kutokujibiwa kabisa. Kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Ni kwa sababu watu wengi hawana bidii. Kipengele cha bidii ni cha muhimu sana kwenye maisha yako. Bidii katika kusoma neno, bidii ya kumtafuta Mungu, bidii ya kuhudhuria vipindi vya ibada, unafunga na kuomba.
Binafsi na wakati imeamriwa kwa kanisa. Mara ngapi ulishafunga? Lini ulifunga wewe ili uombe? Lini ulifunga kwa bidii yako mwenyewe ukasema naomba kwa ajili ya jambo fulani, naomba kwa ajili ya taifa, naomba kwa ajili ya dunia, naomba kwa ajili ya kanisa, naomba kwa ajili ya maisha yangu, naomba kwa ajili ya familia yangu. Na wengine mmetoka kwenye nguvu za mizimu. Mizimu ni roho ambayo inashambulia sana maisha yetu ya kiroho. Mizimu ni roho ambayo inashambulia sana maisha yetu ya huduma. Mimi nilipookoka mara ya kwanza, kitu ambacho nilikifanya kwa bidii kwamba niliwekeza kwa Mungu. Niliwekeza kwa Mungu. Nilipokuwa ninalima hata mashamba, nikivuna mahindi, nikipata mahindi yamekomaa, aidha mboga za majani, nachukua mbio napeleka kwa askofu wangu mbio sana, kwa sababu najua nilikotoka. Nilikuwa na bidii ya kumtumikia shetani. Nilipookoka nilifanya bidii sana kutoa vitu vyangu, pia kutoa sadaka zangu kwa watumishi wa Mungu ambaye baba yangu wa kiroho askofu, nilikuwa napeleka sana mahindi, mboga za majani. Usidharau kama una fedha, peleka vitu vyote, peleka vitu vinavyohusiana. Mara nikilima alizeti nikavuna mafuta, nachukua mafuta, napeleka, nafanya kazi sehemu ya 10, natoa zaka mapema. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Bidii yako unapoweka matoleo yako ndipo moyo wako utakapokuwa. Kama unatolea bar, kama unatolea guest, ndipo hazina yako itakapokuwa. Kama unatoa vitu vyako kwenye miungu ya kichawi, ndipo hazina yako itakapokuwa. Lakini kama unaitoa kwa mchungaji wako na unamwamini na unampenda na unajua anamtumikia Mungu, ukitoa umetoa kwa Mungu katika hiyo madhabahu. Toa katika madhabahu, toa katika madhabahu ambayo unaamini Mungu anatenda kazi, ni Mungu anayeabudiwa pale. Achana sarakasi nyingi, wewe amini tu kwamba Mungu ameniita na mtumishi wake ameitwa na Mungu. Haleluya, haleluya, praise the Lord. Kwa hiyo bidii, Elia alikuwa na tabia moja sana, mimi na kwako, lakini akamwomba Mungu kwa bidii, maana Mungu alikuwa amemwambia nataka uombe kwa bidii. Watu wameniuzi, watu wamenikera, nahitaji mvua isinyeshe ili watu wapate kutiishwa tena warudi kumsikiliza Mungu. Unajua kuna wakati unaweza ukapitia mambo magumu ukafikiri labda ni kawaida, lakini Mungu anaweza akaachilia utisho wake akazuia jambo fulani ili ukame utokee, ili mambo yawe magumu, ili usikie sauti yake tena. Wengine mlichaguliwa kuwa watumishi, lakini mmeacha bidii ya kumtafuta Mungu. Wakati mwingine mmeingia kwenye bidii ya kutafuta biashara, bidii ya kutafuta kazi, bidii ya kufanya mambo yenu binafsi, na Mungu amekwisha anzisha kazi yake ndani ya maisha yako. Inahitaji bidii kumtafuta Mungu. Mimi Mungu aliponiita nilikuwa na bidii sana ya kulima. Niliingia kwenye mambo ya mashamba. Nakumbuka nilifanya kazi na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alinisapoti nifanye naye kazi huko Bwawani, huko kwa Mang'ati, Bwawani sehemu moja Morogoro inaitwa Bwawani kwa Mang'ati. Kule nikachukua eka 5 nikaanza kuzilima, nikazisimamia na kuzilima na nikapanda. Baada ya kupanda mvua zilianza kuruka kwenye shamba langu. Na muda mfupi mimi ni muombaji, nikamuuliza Mungu kwa habari ya mazao. Muda mmoja saa 6 mchana, siku moja ilikuwa saa 6 mchana, nikamuuliza Mungu, nikawa nimejiegesha chini ya mti, nikapewa maono ya waziwazi, moto unaamba mahindi yangu shamba. Na shamba la eka 5 nilivuna debe 5 tu, zisizozidi 6, nilikuwa ni 5 kama na yale ya kuchoma labda. Haikufika hata gunia, ilifika gunia moja yani kwenye eka 5. Na siku kadhaa iliyofuata, kwa sababu nilikuwa na bidii ya kumsikiliza Mungu. Hata kumsikiliza Mungu ni bidii. Ndio maana amesema hapa katika Kumbukumbu la Torati, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kushika kuyatunza maagizo yake aliyokuagiza hivi leo, ndipo atakapokukuza juu ya mataifa yote duniani. Maana yake ndipo atakapokubariki kupitia mataifa, ndipo atakapokuinua kupitia mataifa, Ndipo atakapokuinua kupitia mataifa, ndipo atakapokuinua kupitia mataifa yote duniani, atakuinua kuliko mataifa yote duniani. Maana yake atakukuza na mataifa yote wataleta baraka juu yako. Haleluya. Lakini kuwa na bidii. Nilipokuwa kule, Mungu alisema na mimi, usipoenda kuniabudu wewe na kunitumikia, wapo atakaoenda. Kwa sababu wakati ule ndipo nimeng'ang'ania shambani, nimekaa shambani mimi nalima tu na bidii ya kulima, lakini Mungu alikwisha niita, na kabla hata ya kuanza huduma nilienda chuo, maana sauti na kila kitu nilikuwa tayari kimeshaanza wito wa huduma, lakini nikapata neema nikaenda chuo nikasoma. Niliporudi chuo baadaye kuanza kazi ya Mungu, ghafla nimeenda shambani. Tulipoteza pesa nyingi sana, tuliingiza hasara ya pesa nyingi ya yule kijana. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji. Najua kwa wakati fulani ananifuatilia, ananisikiliza na kunifuata.
Ndipo alitaka kunilaumu, lakini mimi nilijua wakati ule Mungu alisema na mimi. Nilitoka huko mahali kwa miguu, nikarudi nyumbani ninapoishi Morogoro mjini kwa miguu. Siku nzima nilitembea masaa 12, kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni ndio nafika nyumbani. Pikipiki zinakuja, kuna lifti. Ninaomba toba. Niliomba toba njia nzima kama toba ya Yona. Ndipo nilisema mimi nimefanya dhambi kama Yona, nimeharibu mashamba ya ndugu zangu walionizunguka, rafiki wale wenyeji wangu wa pale wote mashamba yao yamekauka, lakini mvua zimeruka zinanyesha mbali huko na huko. Wakati huo ndipo nilitoka kwa bidii ya kumsikia Mungu, nikaanza huduma sebuleni. Nilianza huduma sebuleni na nilifanya bidii ya kumsikiza Mungu, kuomba na kufunga na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kuna mambo hayawezi kuondoka kwenye maisha yako, kuna mambo hayawezi kujibiwa ama yatachelewa kujibiwa ama kuto kujibiwa kabisa kwa maombi yako, kwa sababu ya kuto kufanya bidii kwenye mambo ya kimungu. Mungu anapokuita, kumbuka amekuita na mguso mpya. Mguso mpya anaokuita nao, zamani ulikuwa sehemu ambayo ni ya tofauti, amekuita Mungu. Itumie ile neema kwa kumsikiliza zaidi. Haleluya. Kipengele namba 6. Hicho kipengele nimekizungumzia sana kwa sababu kina maana sana kwako. Bidii katika kuomba, bidii katika kusoma neno, bidii katika kutafuta Mungu, bidii katika kumsikia Mungu. Hata kama kuna dhambi inakutesa, lakini utakapokuwa na bidii ya kumsikiza Mungu utajikuta unaanza kusikia kuamshwa tena kushinda majaribu ya adui. Haleluya. Namba 6. Kipengele namba 6, kukosa uvumilivu. Watu wengi wamekosa uvumilivu, na kwa kukosa uvumilivu jambo hili limechelewesha maombi yetu. Maombi inaweza kuchelewesha maombi yako ama kutokujibiwa kabisa kwa maombi yako. Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazitiio ahadi kwa imani na uvumilivu. Ukisoma Biblia katika Waebrania 6:12, Biblia inasema ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirisio ahadi kwa imani na uvumilivu. Mungu anataka tuwe wavumilivu katika ahadi zake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu mtakatifu anataka tuwe wavumilivu katika ahadi zake, katika kumtafuta. Kumtafuta Mungu kunahitaji uvumilivu. Kumtafuta Mungu kunahitaji subira. Haleluya. Uvumilivu ni wa muhimu sana. Kwa sababu gani? Sababu bila uvumilivu unaweza kuta jambo, umeomba kazi, unataka upewe kazi, umeomba kazi. Kwa mfano umeomba kazi, umeenda kuomba kazi, umepeleka barua, unarudi barua yako imechelewa kujibiwa, umekata tamaa. Tayari umekata tamaa, wala urudi tena kufuatilia kutafuta majibu yako kama yalijibiwa na ushatuma barua. Unakuwa mvivu na unakosa uvumilivu. Uvumilivu ni wa muhimu sana. Kwa mfano unaomba siku ya kwanza, siku ya pili hujaona majibu, unakata tamaa. Kwa mfano unahitaji la uzao, unataka tumbo lako lifunguliwe, unaomba ghafla ni mvivu, unaomba muda mfupi unakata tamaa. Kwa mfano unaanza biashara, biashara inakufa mara ya kwanza, unaanza tena upya, unakata tamaa. Uvumilivu, usipokuwa mvumilivu unashindwa, utashindwa kuendelea kufanya chochote. Ndipo pale utarudi utasema, mbona nilifanya hii, nilifanya na ile, nimekosa, na hii tena nilifanya nimekosa, basi mimi sitafanya tena biashara. Kwa hiyo utajikuta umekuwa mvivu, na wakati huo utaingia kwa mwizi na utachelewesha mipango yako kwa sababu ya uvivu. Biblia inaonya katika Waebrania 6:12. Mungu anataka tuwe wavumilivu kwa imani, tukisubiria ahadi zake pia. Haleluya. 7, kukosa subira. Kuna kukosa subira. Kukosa subira napo kutatuletea changamoto. Watu wengi hawana subira. Umeanza biashara, unataka ufike kuwa tajiri muda mfupi. Umeanza kazi, unataka ufanikiwe kazini muda mfupi. Ndio pale utakujikuta unaingia kwa mwizi kwa sababu kukosa subira na uvumilivu. Sikiliza. Kukosa subira namba 7, pengine namba 7. Jambo la saba linaloweza kufanya tusipokee majibu ya maombi yetu ama kutokujibiwa. Ninyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Kwa subira yako, Biblia inasema katika Luka 21:19, kwa subira zenu mtaziponya nafsi zenu. Kwa mfano, umepata shida ya njaa. Njaa ni kitu ambacho unaweza ukapata shida ya kutafuta chakula, na njaa ya muda mfupi yaweza kuvumilia, siku mbili siku tatu unaweza kuvumilia.
Lakini kukosa subira, unaweza kujiingiza ukajikuta umeiba, ukauliwa. Unaweza ukajiingiza kwenye tatizo la kutamani hata kutoa mwili wako, kufanya ukahaba ili uweze kupata pesa. Kukosa subira, kukosa uvumilivu na subira, huko kukosa subira unaweza kukufanya ukajikuta umekuwa shoga. Watu wengi wamekuwa mashoga, wakati mwingine ni tamaa, kukosa uvumilivu na kukosa subira. Kumbuka namba 7 anazungumzia kukosa subira. Biblia inaonya, inasema ninyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Kukosa subira utaiangamiza nafsi, utakosa kujibiwa baraka za Mungu. Ulikuwa labda umeomba lakini umekosa subira. Uliomba kazi umekosa subira. Ulimuomba Mungu umekosa subira. Baada ya kumtegemea Mungu, uvumilivu kwa Mungu, usubiri kwa Mungu, umetoka umeenda kwenye vyanzo vya giza, vya uganga, vya ushirikina, wakati Mungu anataka tuwe na subira. Mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, Mungu atajibu tu. Haleluya. Watu wengi wameangamia kwa kukosa subira, wamekuwa mashoga, kwa wazinzi, walevi, matapeli, wezi, jambazi, kwa kukosa subira ya Mungu, kukosa subira mbele za Mungu. Wengine wameacha wokovu kwa sababu ya kukosa subira za Mungu, kukosa kusubiri kwa Mungu, kukosa subira moyoni, wameacha wokovu. Walitamani kianza kuokoka tu siku ya kwanza wafikie kuwa na mambo mazuri, mambo mabaya yameondoka kwao na wawe na mambo mema tu. Sikiliza, Biblia inaonya, inatuambia katika Yakobo 5:11, angalieni twawaita heri wao wasubiriao, tunawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya Ayubu, habari ya subira yake Ayubu? Mmeuona mwisho wa Bwana, kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 5:11, angalieni twawaita heri hao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu? Mmeuona mwisho wa Bwana, kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Ayubu aliyekuwa amepitia changamoto, Ayubu ambaye alikuwa amepitia hadhi, alipigwa mali zake, kwa ndugu, watoto wake, mifugo yake. Ayubu aliyedharauliwa na mke wake na marafiki zake, lakini Ayubu alisubiri kwa Mungu. Ayubu aliyopigwa na magonjwa, akawa mtu mwenye magonjwa, madonda, mausani tiririka mwili mzima, mpaka rafiki zake akamwambia, mkufuru Mungu ufe. Kwani kushikamana na huyu Mungu wakati huyu Mungu hakuponyi? Mungu gani huyu? Sikiliza nikwambie, watu watakwambia ni Mungu gani huyu ulio naye, lakini Mungu wako ni Mungu ambaye amekuokoa. Ukiwa umeokoka, unapitia majaribu, we simama imara, kuwa na subira kama Ayubu. Ayubu alimsubiria Mungu, hata anatuambia Yakobo ndugu yake Bwana, ananukuu anasema, angalia subira ya Ayubu alivyokuwa na subira, na Bwana akawa ni mwingi wa rehema kwake na huruma nyingi kwake. Kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Mungu hawezi kukuacha ufe. Mungu hawezi kukuacha uteseke. Wewe fanya subira kwa Bwana. Inawezekana ni mgonjwa, lakini nahitaji uwe na uvumilivu, subira ya Bwana. Ayubu alipitia changamoto, lakini alikuwa na subira ya Bwana. Yawezekana ni biashara, weka subira ya Bwana. Yawezekana umekataliwa, weka subira za Bwana. Yawezekana ni mgonjwa, weka subira kwa Bwana. Yawezekana wamekutukana, wamekuziaki watoto, baba mama, watoto wamekuziaki, ndugu, marafiki, majirani wamekutenga. Wewe mlingane Bwana, weka subira kwa Bwana. Haleluya. Jambo la nane linaweza kusababisha maombi yetu yasijibiwe ama kuchelewa ama kutokujibiwa kabisa. Kuto kutumaini. Kuto kutumaini ni jambo ambalo linaweza kufanya usipokee chochote, maana tumaini inaambatana na imani. Sikiliza katika kitabu cha Mithali, Mithali 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Biblia inatuambia ili tuweze kujibiwa, kuto kumtumaini Bwana, kuto kumtumaini Bwana kunaweza kupelekea usijibiwe chochote, kwa sababu sisi tunamtegemea Bwana, tunamtumaini Bwana. Kuto kumtumaini Bwana ni jambo litachelewesha maombi yako ama kutokujibiwa kabisa. Mithali 3 mstari wa 5 inatuambia wazi, maana inatuambia wazi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kutegemea akili zako mwenyewe, utakosa kufikia kwenye majawabu ya Mungu, utakosa kufikia kwenye majibu yako, utashindwa kufikia kwenye baraka zako, maana unategemea akili zako. Ukisoma ule mstari wa 6, Biblia inasema wazi ile Mithali 3. Nasema hivi, inasema wazi, mkiri. Ngoja nisome hii misali, mstari wa 3 ili tuweze kuona vizuri mimi na wewe msikilizaji wangu. Tumaini. Kwa nini tuwe na tumaini? Tumaini ni kitu chenye maana sana mbele za Mungu. Tuangalie hii misali. Misali 3 mstari wa 6. Hebu sikiliza inavyosema. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Ukiona tu mstari sasa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Alafu 6 anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Maana yake hicho ni kipengele namba 8. Tuende kipengele namba 9. Kukosa kutamka kwa imani. Unajua kuna wakati tumekosa kutamka kwa imani mipango yetu mbele za Mungu. Tunapoomba tuombi kwa imani, tunaomba hatutamki kwa imani. Kukosa kutamka kwa imani itachelewesha mipango ya maombi yetu. Sikiliza namba 9. Namba 9, kukosa kutamka kwa imani. Na alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Ukisoma Marko 5:28, yupo habari za mwanamke aliyetoka damu miaka 12. Tunaziona habari za mwanamke aliyetoka damu miaka 12. Huyu alisema kwa imani, alitamka kwa imani na akasema nikiagusa mavazi yake tu mimi nitapona. Kwa hiyo lazima tuwe na matamko ya imani tunapoenda mbele za Mungu. Aidha tunaomba, aidha unaomba. Msikilizaji wangu unaonisikiliza, umepiga magoti unaomba, omba kwa imani. Umeenda kuomba kazi, tamka kwa imani, napoenda kuomba hii kazi nitapata. Una vyeti, tamka vyeti vyangu hivi vitaenda kazini. Unapoomba, omba kwa imani. Haleluya. Jambo la 10, kukosa upendo. Kukosa upendo kunaweza kuchelewesha maombi yako. Kukosa upendo kunaweza kuchelewesha kutokujibiwa kwa maombi, kuchelewesha ama kutokujibiwa kabisa. Sababu Mungu anataka tuwe na upendo. Unaona, kukosa upendo. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii itaonekana kwao. Kukosa kumpenda Mungu, maombi yako yatajibiwa. Kukosa kupenda watu wa Mungu, kuwajali, kuwahudumia, kuwapenda, Kuto kupenda taifa lako, kumpenda hata rais wako wa nchi, kupenda viongozi walio kwenye nchi yako, kutachelewesha maisha yako pia. Wapende watu walioumbwa na Mungu, wapende majirani zako, penda wenzako, penda ibada, penda vipindi, penda taifa lako, penda dunia hii unayoishi, maana Mungu amekupa wewe kuwapenda watu walioko mbele yako. Kukosa upendo utachelewesha kufanikiwa kwako. Mpendwa msikilizaji wangu, naenda kwa haraka kwa sababu ya muda wangu hapa nilipo, naona hata video yangu inataka kuwa nyeusi. Bwana huwahifadhi wote wampendao na wote wasio haki atawaangamiza. Bwana anawahifadhi wanaompenda. Haleluya. Bwana anawahifadhi wanaompenda. Wewe umpende Mungu, unataka uhifadhiwe na nani? Bwana anawahifadhi wanaompenda na wasiompenda wote huwa anawaangamiza. Biblia inasema wazi. Hilo ni kipengele changu namba 3. Hiyo ni za nimesoma katika Mithali 8:17 na Zaburi ya 145 mstari wa 20. Ukisoma Warumi 8:28 inasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa jina lake. Mungu anafanya kazi pamoja na wampendao. Wewe umpendi Mungu, uko kwenye biashara yako, sadaka zako utoi kwa Mungu. Na hapo nyuma tunataka kusema mtumaini Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo kama unamtumaini Bwana, je, vitu vyako ni vya kwanza kwa Bwana? Lakini hebu sikiliza, Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Sadaka zako kwenye mapato yako kazini, mshahara wako, hautoi zaka, hautoi sehemu ya 10, hautoi kwa wajane wala kwa yatima, hutoi vitu vyako, Hutoi sadaka hata madhabahuni, iwe ni zaka hutoi, sadaka ya dhabihu hutoi, sadaka ya upendo shukrani hutoi. Hapo unaonyesha unampenda Mungu? Hakuna kumpenda Mungu. Hazina ya mtu iliko ndipo na moyo wake ulipo. Kama unatoa kwenye miungu ya kichawi, moyo wako uko. Kama unatoa kwa Bwana, moyo wako uko kwa Bwana. Huko huko. Kipengele changu cha mwisho nimalizie cha mwisho kile cha 11 kwa siku ya leo. Kuto kustahimili majaribu. Kuto kustahimili majaribu kutakufanya usijibiwe, kutafanya kucheleweshwa kwa maombi yako ama kutokujibiwa. Umeenda kuomba kazi, una uvumilivu. Umelima shambani, una uvumilivu. Unataka, huna uvumilivu. Unafanya biashara, huna uvumilivu. Majaribu yamekuja kwenye biashara, shambani. Mwaka wa kwanza ulilima, ukapata jaribu la kukosa mvua, umesusa na kulima tena. Na wakati Mungu amekupa hiyo ndio njia yako ya kufanikiwa. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia wampendao. Bwana kuna taji ameandalia wanaompenda. Majaribu yanapokuja ya ugonjwa, we mpende Mungu. Majaribu, magomvi au faraka wanakuchukia mtaani kwako, endelea kuwapenda. Wamekutukana, endelea kupenda, endelea kusimama. Hayo ni majaribu tu, lakini baada ya kustahimili hayo majaribu, Bwana kuna taji ameandaa kwa ajili ya wale wanaompenda. Haleluya! Huyo tunaompenda Mungu, mpende Mungu, penda watu wake, penda taifa lako, penda viongozi wako, waombee na uwajali, usiwe unalalamika. Hayo ni majaribu. Inawezekana kuna majaribu yamekuja hapo ulipo kazini, inawezekana majaribu yamekuja hapo kwenye huduma uliopo, inawezekana majaribu yamekuja kwenye maisha yako. Endelea kumpenda Mungu. Ukiwa katika kumpenda Mungu, hayo majaribu yatakukimbia. Maana kusoma katika Wakorintho anasema hakuna jaribu lililokuja kuwapata lisilo kawaida ya wanadamu, bali Mungu ameweka na mlango wa kutokea kwa hilo jaribu. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya ujumbe wa jioni ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ninamweka mikononi mwako. Naomba Bwana Roho wako Mtakatifu ukafanye njia kwenye maisha yao. Naomba uwaguse, wape imani, wape nguvu, wape kutumaini, wape kusubiri, wape uvumilivu. Bwana, mpe moyo wa uvumilivu mtoto wako huyu, mpe moyo wa kushinda majaribu katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Bwana ikamfunike na kumwinua katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki. Na ukitaka mashauri na maombi na maombezi, unaweza ukanitafuta kwa namba hii hapa ni 0 6. Kama uko nje ya nchi anza kwa alama ya kujumlisha 2255623566520. Hiyo ni namba yangu, iko WhatsApp. Nitafute kwa ushauri wa maombi na maombezi. Namba hii nitaiweka hapo juu kulingana na muda. Naona kipindi changu ni majira yanayoenda sasa kufifia na giza linatanda. Mungu akubariki. Kwa ushauri nitafute, kwa maombi na maombezi nitafute. Kama unataka kutuma sadaka yako, waweza kuituma kwenye namba hii ambayo tutaiweka hapa ya M-Pesa. Kama uko kule Kenya, tumia M-Pesa, M-Pesa Kenya. Ukiwa mahali popote duniani, tuma kwa namba hii ya M-Pesa, alama ya kujumlisha 254 793 0651 08. Hiyo ni M-Pesa Kenya, taiweka hapo. M-Pesa Tanzania, unaweza kutuma kwa namba hii M-Pesa Tanzania, utakutuma sadaka yako kuchangia vipindi vyetu ili viweze kwenda vizuri hapo YouTube na mahali popote, na tuma kwa namba hii M-Pesa Tanzania 0 no, alama ya kujumlisha 255 793 389 474. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji wangu, akutakia amani ya Kristo iwe pamoja na amen.